Cheza leo.
Matokeo tumeyapokea. Sasa kwa nini tusiyapokee? Tayari matokeo yashatokea.
Maana naona mashabiki wengi yani mmepoa ile hamna ile kulalamika kwa namna ambavyo mwalimu labda akipanga kikosi na vitu vingine.
Ni kweli kabisa mna kikosi tumelizika nacho, ila ni matokeo tu ya mpira. Ujue tumecheza mpira mkubwa sana, lakini tulishindwa kutengeneza baadhi ya nafasi. Na leo naamini kwamba kuna baadhi ya zile makosa ambayo tumeyafanya kwenye mafrikiki pamoja na kona ndio tumekosa kupata nini? Kupata hizo alama tatu. Kwa hiyo nikwambie tu tunajipanga kutoka na kwa ajili ya mchezo ambao unaokuja, mechi ya Mazembe sasa hivi ndio tunaiangalia. Mimi niwaambie mashabiki wa Yanga, tunahitaji alama tatu kwenye mechi zote tatu za nyumbani. Kila mechi itakayokuja hapa sisi tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo nikwambie tu kubwa tunauangalia mchezo wa Mazembe huu ushapita. Bado kuna michezo mitano mbele yetu. Kwa hiyo nikwambie tutaokota matokeo kwa michezo ambayo inakuja.
Mazembe ambaye mara kadhaa amekuja Tanzania hapa, hamna timu ambayo ishawahi kupata matokeo. Nyinyi kama mashabiki, nakumbuka pia Mazembe kwake ameshinda magoli matatu leo akiwa nyumbani. Nyinyi kama mashabiki na kwa kikosi chako mmejipanga vipi?
Kweli Mazembe ni timu kubwa na ina historia kubwa huko. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba sisi wenyewe pia tutajitahidi. Timu yetu si mbaya. Umeona mwenyewe leo mpira tumecheza lakini tumeshindwa kuokota alama kutokana na makosa ambayo tumeyafanya na sisi wenyewe tumetengeneza nafasi, lakini mimi naamini safari hii litakufa jitu hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo nikwambie kila timu ambayo itakuja hapa kwa Mkapa sisi tutaokota alama tatu. Na sisi mashabiki wa Yanga tunahamasishana kwenye hilo, tunajua tunafanya nini, lakini tunaamini kwamba kila mechi itakayokuja kuchezwa hapa hasitoke mtu hapa.